Za maisha na Saadat TV.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Padre Christian Likoko, ni padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nafanya kazi kama mkurugenzi wa idara ya mahusiano ya dini na madhehebu, lakini pia ni kiongozi au paroko wa parokia ya Mashahidi wa Uganda hapa Magomeni. Nipo katika kamati ya amani ya mkoa na pia nipo katika kamati ya maridhiano Tanzania. Nimeombwa na uongozi kupitia Mheshimiwa sana mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni kusema neno dogo kukumbushana na labda kuchokoza majadiliano pia, kwa sababu wengi hapa ni walezi na wazazi, na labda mnaweza mkasema Padri Mkatoliki aoi ana watoto, sasa yeye anatuelekezaje sisi kuhusu malezi ya watoto? Ye mwenyewe watoto wenyewe hana watoto, anatuambiaje sisi kuhusu malezi ya watoto? Basi huwa tunajifunza pia na tunasoma kama ambavyo na wazazi mnayaishi, basi pia huwa tunajifunza. Wapendwa, tunafahamu kwamba mtoto kimsingi na hata hasa katika biolojia na au katika imani za kidini kwamba anatengenezwa na mbegu ya baba na yai la mama. Kumbe kimsingi mtoto tangu anapotungwa mimba au siku ile anayotungwa mimba, iwe usiku ule anaotungwa mimba au mchana anaotungwa mimba, tayari kuna uhai. Na kwetu sisi wa Kristo nasema kwamba mbegu ya baba, yai la mama na pumzi ya Mungu, kwa hiyo inatengeneza mtoto. Kumbe tangu wakati anatungwa mimba tayari huyu mtoto anapaswa kulelewa. Anapokuwa tumboni mwa mama yake analelewa kupitia mama yake, kwa maana mama zile haki zake zote anapozipata vizuri, furaha yake, huzuni yake, dhiki yake, njaa yake, shiba yake, kwa namna moja au nyingine mtoto anahusika nayo. Kumbe wakati mwingine unaweza kukuta mtoto labda anakuwa na huzuni kubwa katika udogo wake, kumbe tangu kutungwa mimba kwake labda ilikuwa katika mazingira mabaya. Nilishawahi kufanya kazi katika parokia ya Mburahati, pengine mnafahamu kuna kituo cha Mama Teresa wa Kalkuta. Wakati fulani nimekwenda kwa ajili ya watoto, sababu masista wanakaa peke yao, wakai na wana ukuta wao, kwa hiyo unaenda kutembelea kule. Nikakuta watoto wadogo wale wanasema mwaka mmoja au miezi 9 mpaka miaka 2, wanaanza kutambaa na kuanza kutembea na wanaanza labda kutamka maneno machache, baba, mama. Sasa mtoto mmoja nilimuinua nikacheza cheza naye kidogo, alafu nikabidi nitoke, sasa siwezi kukaa muda mrefu. Wengine wakaanza kujipiga chini wanalia. Baadaye nikamuuliza sister nini? Akasema ukiingia kwa watoto wadogo kama hawa, kwa hali zao jitahidi uwe unawashika wote. Kwa nini? Akasema hawa wengi unakuta walikatalika, labda mama zao walitaka kuwatoa kuabort, lakini ikashindikana, au mama alibakwa, kwa hiyo alipokea mimba bila ridhaa yake. Wale watoto wanakuwa wamezaliwa tayari wana uchungu kisaikolojia tu, wana uchungu. Lakini pia pale kuna shule ya chekechea pale Mburahati ya kanisani pale. Wale watoto wa Mama Teresa wanakwenda kusoma shule kule kanisani na watoto wengine wa mtaani, yaani watoto wanatoka kwenye familia zao. Sasa wanaweza wakapigana watoto wawili katika utoto wao, cheza cheza, watoto wa nursery school. Katika kupigana kwao mwalimu anaweza akawachapa, lakini mtoto wa Mama Teresa anaweza akalia hata kutwa nzima. Sasa kwa nini wanalia kutwa nzima? Kwa nini kanichapa? Kwa nini kanipiga? Sasa baadaye, baada ya kuuliza psychologist wanaokuja pale kuwasaidia wale watoto kutoka Muhimbili, wanasema hawa ukiwaadhibu au nini inabidi uwe mwangalifu sana, kwa sababu wao daima wanaona kama wanakatalika. Yaani ukiwachapa hata katika watoto wao wanajiuliza kwa nini kanichapa mimi, labda nilishachapa. Hajui kama mamake alimwacha labda au nini, lakini kisaikolojia tayari. Kumbe katika malezi ya watoto kwenye familia zetu tusifikiri kwamba tunahitaji kumtunza mtoto tayari labda ana miaka 3 4 aanze kufundishwa maadili au kufundishwa mema na mazuri, Kukatazwa ukatili, lakini mtoto anapaswa kutunzwa au kulelewa, kuthaminiwa tangu kutungwa mimba kwake. Yaani kama ni baba unamthamini mama na kumjali, kama ni mama unajithamini mwenyewe na kumjali, kama ni mama ambaye unajitengenezea wakati mwingine huzuni za bila sababu, kama unapenda kulialia bila sababu, wakati kidogo tu unahuzunika mno wakati umebeba ujauzito tumboni, ni rahisi sana au ni moja kwa moja unaathiri kile kiumbe ambacho kiko tumboni mwako. Na hili kwa nini nalisema kama la kwanza? Kwa sababu mtoto tangu anapotungwa mimba ana haki ya kuishi na kuishi vizuri, survival rights. Ana haki ya kuishi na kuishi vizuri tangu anapotungwa mimba. Kumbe basi mama na baba wa mtoto wana wajibu wa kuhakikisha upatikanaji wa huduma nzuri kwa mtoto tangu akiwa tumboni kwa mamake. Yaani kwa maana mama, kama kwa sasa tunafahamu mambo ya chanjo, mama anapokuwa na ujauzito kwa ajili ya mtoto aje kuzaliwa salama, ile ni haki ya mtoto, ni haki yake kabisa mtoto, kwa malezi yake, kwa makuzi yake, ni haki yake kwamba mama apatiwe zile chanjo ili mtoto atoke salama. Huduma zote za kijamii, kama ni chakula, mama apatiwe au ule chakula vizuri kizuri, ili mtoto kwa kula kwako vizuri atoke mtoto mwenye afya nzuri pia. Zamani tulikuwa tunasikia, mimi sio mtu wa leo sana, nina miaka 50 sasa, kumbe najua jua baadhi ya vitu vichache, na bahati nzuri nimezaliwa Kinondoni. Nakumbuka mimi ile wakina mama walikuwa wanakatazwa kula mayai wakiwa wajawazito, kwamba mtoto atazaliwa na kipara au sijui nini, lakini baadaye ikajulikana kwamba logic ni kwamba mama anaweza akazaa mtoto mkubwa akashindwa kusukuma, na hakuna wakati ule pia hakuna huduma sana kama sasa. Wa umri wangu wengi tunafahamu kwamba tumezaliwa Ocean Road, ambayo ndio ilikuwa na maternity ward. Kumbe mpaka maternity ward Ocean Road wakati ule pia taxi, kwa mfano kama Kinondoni mpaka uje pale Kinondoni A pale Manyanya ndio madereva taxi walikuwa wanapaki pale. Kumbe wakati mwingine mama mpaka ameshindwa labda kusukuma apatwe mpaka apeleke, naweza akafa njiani. Lakini kimsingi mama anapokuwa na mtoto tumboni anapaswa kula vizuri ili nini? Apate mtoto mzuri, apate mtoto mwenye afya, lakini pia mwenye uwezo wa kiakili sawa sawa. Lakini pia ili mtoto, kwa sababu ni haki yake ya kuishi na kuishi vizuri, kuhakikisha kwamba mtoto anapozaliwa tangu udogo wake anapata lishe bora. Ananyonya ni wazi, lakini ananyonya maziwa gani? Ananyonya damu ya mamake au ananyonya uchungu wa mamake? Kumbe mama ale lishe bora. Na tunafahamu pia hata swala la nguo kwa mtoto, nguo gani anavalishwa, kipindi gani. Sasa hivi tumepita kidogo, tunaanza kwenda kwenye joto, lakini tulikuwa na kibaridi kidogo. Kama mtoto kile kilikuwa kinamuathiri zaidi kuliko sisi wakubwa, kumbe alipaswa kufunikwa vizuri. Na sasa kadri joto linapoendelea na litakuwa joto kali, tunafahamu Dar es Salaam kwa miaka hii joto linakuwa kali kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Basi mtoto aandaliwe mazingira mazuri ya nguo yake pia. Mimi nilifanya kazi Mafia Kisiwani, wenyewe tunaita Mafia, Mafia tunaita Kiswahili, lakini inaitwa Mafia. Yaani nini hiki? Pale nilikuta kijana mmoja ambaye alipata shida ya mapafu, alikuwa anapata shida ya kuhema kwa muda mrefu. Sasa tukaingia tukaanza kumsaidia saidia na familia yake. Baadaye tukasikia kuna wataalamu wa mapafu wamekuja kutoka Ujerumani, wameenda Peramiho hospitali kule Ruvuma Songea. Tukamtuma kule yule kijana na mzazi wake wakampeleka, akalazwa, lakini baadaye alikufa, kijana kama miaka 26. Sasa mimi safari fulani nilienda kule kwa kazi nyingine. Bahati nzuri nikakutana na daktari, nilipojitambulisha kwamba mimi naitwa fulani, nafanya kazi kisiwa cha Mafia. Wakasema wewe ndio ulimtumaga kijana mmoja hapa? Nikamwambia mimi nilituma kijana. Hem, njoo njoo. Wakanipeleka kwenye maabara yao, wakaanza kunionyesha mapafu yake alipokuwa yule kijana. Yalikuwa mapafu ambayo kama chendarua, yana matobo matobo. Lakini walisema huyu shida yake haikuanza leo, katika utoto wake inaonekana au alikuwa anavalishwa nguo mbichi au alikuwa analala chini moja kwa moja, kwa hiyo akawa anavuta, yani anakuwa anaathirika na ile baridi la unyevunyevu. Kumbe athari yake sasa ikaja katika utu uzima, ambayo kadiri alivyokuwa anakuwa na mapafu yanakuwa na yale matobo yanaongezeka.
Kwa hiyo alikufa, lakini kwa nini? Ni malezi ya tangu utoto wake. Ni wazi umaskini labda pia ulichangia kwa wakati huo, lakini bado wazazi kwa sasa tunapoelekezwa kufundishwa, tuna wajibu wa kuhakikisha salama ya watoto wetu, kwamba yule kijana alikufa mapema, lakini ni shida ambayo daktari walisema hii ni shida iliyoanza katika utoto wake. Kwa hiyo katika uchanga wake alikuwa anavalishwa nguo mbichi au alikuwa analazwa chini, yani chini moja kwa moja. Ni wazi kwa macho ya miaka ile kwa kuna umaskini mkubwa, labda alikuwa analala chini kwenye mkeka moja kwa moja, kumbe akawa anafyonza unyevunyevu ambao ulikuwa unaingia na kuathiri mapafu yake. Kumbe ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kwamba mtoto labda unamvalisha nini kwa wakati gani, na kwa sasa tuna pampers, tunajua wazazi wakati mwingine unakuta mtu mtoto anashinda na pampers kutwa nzima na pampers kutwa nzima inamletea shida ya UTI, si vitu gani. Mzazi kwa nini ameshamvalisha? Basi mzazi anaendelea na mambo yake. Hapana, ni wajibu wetu kama wazazi kuhakikisha kwamba mtoto katika malezi yake anaangaliwa na kulindwa salama tangu akiwa hata katika uchanga wake. Lakini pia mtoto haya anapimwa wakati wa kuangalia makuzi yake. Wapendwa, kuna shida kubwa sana miaka hii ya autism. Nafahamu autism, Kiswahili chake ni usonji, na familia nyingi sana zimekuwa mpaka zinasambaratika, lakini ugonjwa ambao au ni shida ambayo ipo na inaeleweka. Ni wazi wakati mwingine mtoto haponi, lakini anasaidiwa kwa namna ile ambayo labda yeye anaendana nayo. Sasa ile kujua ili mtoto asaidiwe, lazima mzazi uwe karibu na mtoto tangu katika kukua kwake. Umuone mtoto mwingine anatamba kabisa, ah, mtoto wangu, yani mtoto wangu mtundu kweli kama babu yake, mtundu sana kama babu yake. Sio utundu sana huyu, sio sawa. Hiyo ni shida ambayo mzazi unapaswa kugundua kwamba mtoto wangu ana shida na kupeleka kwa wataalamu, na watamsaidia tu, watamsaidia, watamwelekeza taratibu. Lakini pia kuna nani zao ambazo kuna mafunzo yao yanaendana na ile shida yao, ambayo baadaye ataweza kufanya kitu fulani kitakachomsaidia hata katika makuzi yake na kukua kwake. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wakati mwingine tunaacha na mara moja tunaona mtoto amerogwa, tunaanza magomvi kwenye familia, tunaanza kukimbilia kwetu sisi, mnakimbilia kwetu sisi, tuwafanyie na sisi watu tupo, tunahitaji wakati mwingine sadaka zenu, kwa tunahakikishia kwamba atapona, atafanya nini, lakini shida ambayo kimsingi amezaliwa nayo na anapaswa kusaidiwa katika shida yake hiyo. Walatini wanamsema, wanasema vita vivenda est non vitanda. Life should be lived not avoided. That's the situation. Lazima kuishi, sio kukimbia kimbia, kukimbilia siku kule, kukimbilia kule. Hapana, lazima kuishi. Mtoto amezaliwa na shida, kumsaidia katika hiyo shida yake ili aweze kusimama. Kumbe hiyo ni wajibu katika malezi ya mtoto, ni wajibu wetu kama jamii, pia kama familia kwa wazazi, lakini pia jamii kuwasaidia wazazi. Lakini pia mtoto ana kitu anaita development rights, haki ya maendeleo yake. Hiyo ni haki yake kabisa mtoto. Kumbe tunapokuwa na watoto na malezi yao, mtoto ana haki ya kuendelea, sio kubaki vile vile mtoto au kubaki vile vile mjinga, lazima aendelee. Na hii inatoka kuendelea katika nini? Kuendelea kiakili, yani the psychological rights, spiritual rights, kuendelea kiroho pia, yani kumpeleka kama ni madrasa, aanze kujifunza na kuenda kufahamu habari za Mungu na dini, Sunday schools kwetu sisi wa Kristo, catechism, yani vipindi vya dini. Hiyo ni haki yake mtoto. Lakini pia haya, kwa nini tunasema ni haki yake? Kwa sababu haya yanaweza kumsaidia hasa katika malengo yake ambayo mzazi anamsaidia tangu mwanzo kumwendeleza na kumpima pia hata kielimu baadaye anapoendelea kukua, elimu iliyo rasmi katika taifa letu. Hiyo ni wajibu wa wazazi katika malezi. Lakini pia katika hilo hilo haki ya maendeleo yake, mtoto ana haki pia ya kupumzika.
Angaza Maisha na Saadat TV.